Katika kaunti ya Bungoma, wazazi wamesali kwenye njia panda kufuatia uhaba wa chanjo haswa katika hospitali za umma. Kina mama wanasema hali hiyo inawaweka wanao katika hatari ya maambukizi ya maradhi.
When we want to opt for the government, especially for the parents who don't have like covers or that financial capability to visit the private institution, when we go to public hospital for the vaccination, we are not able to get all the services that are needed. Sometimes you are able to get half of the vaccines, like KP. Those normal injections are there, but these other things like Rota or any additional services like that influenza is not readily available there. So you find that our children are really coughing, they are suffering with flu.
Wazazi hao sasa wakiitaka serikali kuu kupitia Wizara ya Afya kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa kuna chanjo ya kutosha katika hospitali za umma nchini.
Let's also have those vaccinations that are needed on time so that our children can acquire the best startup foundation in health so that they can grow up to be the champs they are. Because it's so demoralizing when we go to the health facility and you are told, "Mama, there is no vaccination for Rota," and you just know how the danger of the child undergoing diarrhea.
Uhaba huu ambao unashuhudiwa kote nchini ukipelekea wazazi kufurika katika hospitali za kibinafsi ili kupata chanjo. Mhudumu wa afya katika hospitali ya kibinafsi kaunti ya Bungoma akisema wanahudumia takriban watoto 50 kwa siku.
In a day, as Bungoma Children's Clinic, we see a total of 50 and above children in a day. And also we see children that's below 18 years, 18 years and below.
Kulingana na Baraza la Magavana, hospitali mbalimbali zimenakili uhaba wa chanjo aina tano za watoto. Uhaba ambao baraza hilo linasema limechangiwa na kukatwa kwa bajeti ya afya.
Note with concern that the National Treasury intends to reduce the county equitable share by 5 billion from the 400.12 billion allocated in the Division of Revenue, DORA, after a mediated process. This unilateral decision does not only undermine the spirit of devolution, but also jeopardizes the essential services to be delivered to millions of Kenyans.
Immaculate Karimi, Undugu TV.